Bwana Morrison tunaambiwa aomba radhi Simba, na ni kwamba star wa Simba Bernard Morrison ametuma ujumbe kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wa timu hiyo na kuforward vile vile kwa viongozi akiomba radhi kwa kilichotokea. Kumbuka hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeungana na sisi. Karibu nikufahamishe tu kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo ikiwemo pale Msimbazi ambapo tunaambiwa sasa Morrison aamua kuomba radhi na ni baada tu ya kutuma ujumbe kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wa timu hiyo na kuwafuadia vile vile viongozi akiomba radhi kwa kile kilichotokea. Anasema ujumbe wenyewe unasomeka hivi, anasema naomba mnisamehe jamani, nimekosea, alisema Morrison kwa lugha ya Kiswahili. Siku moja kabla ya kucheza mechi na Mbeya Kwanza, Morrison aliwatumia ujumbe huo wa sauti uliokuwa ukiomba msamaha kwa kosa alilolifanya siku ya Jumatatu wiki iliyopita. Morrison alitoroka kambini usiku wa kuamkia Jumanne wiki iliyopita na benchi la ufundi, wachezaji na viongozi walimshtukia na wakampa adhabu ya kumsimamisha muda usiojulikana. Katika grupu hilo Morrison alisema, naomba radhi kwa wachezaji, kocha, meneja, kapteni na wachezaji wazoefu na kila mmoja aliyepo humu. Naomba radhi sana kwa yale yote yanayoendelea na yaliyotokea, kwani naamini nimefanya jambo la kutoa heshimu kila mmoja wenu. Najua nimeikosea klabu na sikulenga kufanya hivyo, alisema star huyo ambaye habari zinasema kwamba amefanya mazungumzo ya awali na timu kadhaa ikiwemo Yanga na huenda akatimkia Simba muda wowote kabla ya sakata hilo. Lakini kwa jambo lililotokea haina maana kwangu kujielezea binafsi. Naomba msamaha kutoka kwenu wote. Naomba msamaha kwenu John Bocco, Aish Manula, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Joshua Onyango, Clatous Chama. Siwezi kuwataja wote hapa, ila naomba kwenu wote mnisaidie kuomba radhi kwa kocha na bodi ya ukurugenzi. Nina imani baada ya hapo na kwenda kufanya vitu vilivyokuwa bora. Natamani amani iwepo pamoja na upendo kwa mara nyingine tena kwenu kwa yale yote yaliyotokea kambini. Naomba mnisamehe jamani, nimekosea. Hivyo ndivyo alivyomaliza Bernard BM3 Morrison, wenyewe wanamuita mzee wa kukera. Bwana, ndo habari hizo na mambo ndo hivyo yalivyo, na kubwa zaidi tutafahamu zaidi kwamba mambo yakoje, maana iliambiwa kwamba aweze kuandika ujumbe wa maelezo na yatume kwa CEO Barbara Gonzalez, na yeye inasemekana bado hajaweza kuandika maelezo yoyote, lakini tunaona kama ujumbe huu hapa ambapo amesema ameweza kuomba radhi na mambo kama hayo. Endelea kukaa na sisi kwa habari zaidi, ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Sina la ziada, bye bye.